Asalamu alaikum, uhali gani mwanamichezo popote pale ambapo upo, ni wasaa mwingine tena ambapo inatuia kukutana kwa ajili ya Joto la Afrika. Lengo ni kuweza kujuzana yale ya kimichezo hasa yanayohusu bara la Afrika. Nikutoe shaka tu kwamba hili ni Joto la Afrika na tunazungumza hapa ni ya Kiafrika Afrika. Hatutagusia chochote kuhusiana na Liverpool na Barcelona, hilo ondoa shaka kabisa. Yamekuumiza, yamekufurahisha, tunaweka kando, lakini tunajadili yale ambayo yanahusu bara la Afrika. Na leo hii katika mengi ambayo tutajadili ama kuiangalia ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kikosi cha awali ambacho kimeitwa cha wachezaji 39 na kocha Emmanuel Amunike. Walioitwa wamestahili au kustahili, kwa namna gani ambavyo wanaweza kuinufaisha timu, nafasi ya wachezaji kadha wa kadha kupenya kwenye wachezaji 23 ambao watakwenda kule Misri katika michuano ya AFCON mwaka huu 2019 ikoje? Tutakwenda kuyaangalia hayo, lakini pia ukumbuke kwamba kuna Ligi ya Mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakwenda kuyaangazia hayo yote kwa michezo ambayo inakwenda kupigwa ya raundi ya pili, kwa maana ya second legs kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho katika hatua ya nusu fainali. Na hodha wa jahazi hili kwa siku hii ya leo ni mimi Alwatan Ramadhan Goda nikiwa na Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Karibu sana jamani.
Asante sana.
Ah, shukrani sana.
Hali zenu?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Mko wazima?
Wazima.
Tuko vizuri.
Pamoja na kuwakaribisha, lakini pia ningependa kujua katika ili juma lote ni kitu gani ambacho kiliwafurahisha sana na kitu gani ambacho kiliwapa huzuni ambayo haimithiliki. Nikianza na Kamwe, kitu gani kilikufurahisha sana?
Kwa Afrika, si ndio? Au mimi tu?
Joto la Afrika. Joto la Afrika, sitaki kuchokonoa watu hapa.
Ya kikubwa nafikiri ni uteuzi wa kikosi cha Emmanuel Amunike. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezwa katika kikosi. Binafsi nilikuwa niko nyumbani nikasema yes, Amunike amejaribu kusema kupiga ile target ambayo watu wengi tulikuwa tunafikiria ailenge na amefanikiwa. Kwa hiyo kutokea watakaoenda Misri ni jambo lingine, lakini kuwepo tu hiyo frame mimi ilinifurahisha sana.
Okay. Sawa, hilo limekufurahisha Kamwe. Rashid?
Hamna kitu kingine zaidi ya hicho, lakini kwangu kikubwa zaidi pia ni kumalizika kwa ile michuano ya vijana ya under 17 ambayo ilifanyika hapa nchini kwetu. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kinautangaza na kinatutangaza sisi kama Watanzania. Ingawaje pia timu yetu haikuweza kufanya vizuri kwenye ile michuano, lakini naamini kuna mambo mengi sana ambayo tumejifunza kama timu, kama Watanzania, lakini kama mamlaka husika ambazo zinahusika kusimamia mpira TFF pamoja na Wizara ya Michezo, kuna mengi ambayo yamejifunza, lakini kikubwa zaidi ni hotuba ya Mheshimiwa Rais. Unajua alizungumzia ile swala la Serengeti Boys kufanya vibaya na alimwambia kwamba waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe anawajibika kwa hili. Kwa hiyo kuelekea michuano inayofuata ambayo itafanyika Morocco, nafikiri waziri sasa ile imani ambayo Mheshimiwa Rais alimpa inabidi aitazame upya na kwenda kuifanyia kazi vizuri.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo sipendi sana kuviweka kando na maisha yangu basi ni maneno ya wahenga. Yaani maneno ya wahenga kwangu mimi sipendi kuweka mbali, na miongoni mwa vitu ambavyo wahenga wamewahi kusema ni kwamba ukuchapao ndio ukufunzao. Kwa hiyo huu umetuchapa kwa maana ya jinsi ambavyo tumeperform kwenye AFCON Under 17 msimu huu, bila shaka pia si kutuchapa, umetufunza pia. Kwa hiyo katika mashindano yajayo kama alivyozungumza Rashid Saif, kuna kitu ambacho tunakwenda kukifanya na tukianzia hapa, kwa sababu siku zote huangalii pale ambapo umeanguka, unaangalia ulijikwaa wapi. Kwa hiyo bila shaka tutajifunza mengi kulingana na hiki ambacho tumekivuna kwa msimu huu. Tuangazie yale ambayo tutayajadili kwa siku hii ya leo, na tukianza na kikosi cha wachezaji 39 ambacho kimeitwa na kocha Emmanuel Amunike. Kikosi cha awali hiki, provisional squad. Katika hawa tutapata 23, lakini kabla ya kwenda huko tuangazie kwanza hawa ambao wameitwa na kwa mara ya kwanza kabisa, tukianza na Kevin Pius John, kijana wa under 17 ambaye ameitwa kwenye kikosi cha wachezaji 39 ambacho kinaweza kusomeka kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hapo: Aish Salum Manula, Metacha Mnata, Suleiman Salula, Aaron Kalamba ni kwa upande wa magolikipa, lakini pia yupo Clario Boniface, Hassan Kesi Ramadhan, Vincent Filipo Mayombya, Shomari Kapombe, Gadel Michael na hao ambao unaweza kuona hapo wakisomeka vizuri kabisa. Tuanzie kwa Kevin Pius John ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao Wamezungumzwa sana. Kustahili kwake, tuanzie hapo Rashid Saif, katika kikosi hiki ambacho kimeitwa cha wachezaji 39.
Kevin Pius John nafikiri anastahili kuwepo kwenye hichi kikosi ama hii provisional squad ambayo imetolewa na mwalimu kutokana na performance yake kwenye timu ya vijana, lakini kutokana na uwezo wake wa kitofauti ambao ameuonesha, unaweza kuona hata kwenye hii michuano ambayo imefanyika hapa nchini hii ya umri wa miaka 17, AFCON ya umri wa miaka 17, amefanya vizuri sana. Moja kati ya goli ambalo alifunga katika mchezo dhidi ya Nigeria ni goli ambalo lilichukulika ni goli la utofauti. Kijana kama yeye mwenye umri wa chini ya miaka 17 afu anafunga kutoka kwenye engo ambayo amefunga, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo hali ya juu. Lakini kwenye michuano mingi ambayo imefanyika unamuona Kevin Pius John amefanya kazi kubwa sana. Kwangu nahisi, na ndio kilio ambacho watu wengi walikuwa wanakiona kwamba kuna nafasi kubwa sana na kuna uhitaji wa yeye kuitwa kwenye kile kikosi ili aweze kupata experience, ili kuweza kwenda kumwandaa katika mrengo mzuri wa kumpa sasa ule uzoefu, kwa sababu ni kijana ambaye tunategemea. Leo tuna Mbwana Ali Samatta, tuna Simon Happy God Msuva kwenye kikosi, tuna John Rafael Boko, lakini hawa miaka 5 ijayo pengine tusiwe nao kwenye timu ya taifa, lakini Kevin Pius John tutakuwa nao.
Thomas Ulimwengu, John Boko.
Kwa hiyo lazima tumpe uzoefu, lazima aanze kuzoea mazingira na uwezo wake na kipaji chake hakitakii kipotezwe kama walivyopotezwa waliopita. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambayo nafikiri ni muhimu ni kumjumuisha kwenye kikosi cha timu ya wakubwa ambayo anaenda kushiriki, ili mradi aweze kupata uzoefu. Na unaweza kuona si jambo la kushangaza. Kwa mfano unaweza kumtazama kijana ambaye alikuja na timu ya Morocco hapa, goalkeeper wao Taha Morid. Taha Morid yupo kwenye kikosi cha vijana cha Wydad Casablanca. Yule kijana alikuwa anatumika kwenye kikosi cha vijana, ameshiriki kwenye michuano mingi ikiwemo Alkas International Cup inayofanyika kule Qatar. Amefanya kazi vizuri na alishawahi kuwa pia man of the match katika mchezo ambao ulihusisha wao na AC Milan. Lakini baada ya kiwango chake kikubwa kwenye hii michuano ya under 17, mwalimu wake wa Wydad Casablanca, pamoja kwamba ni kijana ambaye yupo chini ya umri wa miaka 17, akampandisha juu akampeleka kwenye kikosi cha wakubwa. Lengo ni kumfanya yule kijana apate uzoefu, aweze kuzoea mazingira kutokana na kiwango ambacho yupo nacho, kutokana na utofauti ambao yupo nao na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu si jambo la kushangaza, ni jambo ambalo lilikuwa nalililia kiasi kumuona Kevin Pius John anaingia kwenye hichi kikosi ili aweze kwenda kupata uzoefu, ili aweze kujiongeza, aweze kuimprove katika maeneo mbalimbali, na hisi ana nafasi kubwa sana ya kujifunza kama atakuwa miongoni mwa hao wachezaji 23.
Ali Kamwe, ni swali fupi ambalo huenda likawa na majibu marefu, si cha kushangaza. Kwa kiasi gani amesikiliza kilio cha watu wengi kumuita Kevin Pius John?
Kwa 100% kwa sababu baada ya michuano ya vijana na kiwango ambacho amekielezea Rashidi alikionyesha Kevin katika michuano ya vijana ya AFCON, japokuwa timu haikufanya vizuri, lakini individual Kevin ana kitu cha ziada ambacho anacho, na hata ukirudi nyuma katika michuano ya zone ya kanda hii ya CECAFA ilikuwa performance nzuri sana. Kwa hiyo ukipata mifano ya wachezaji ambao wamepita katika umri wake na wakaweza kutunzwa vizuri, walikuwa manufaa makubwa kwa mataifa yao. Achilia mbali mfano wa Delima ambaye yuko mbali, tulikuwa naye hapa Jason Tegete ambaye wakati fulani Brazil Marcio Maximo alikuwa anamng'ang'ania katika kila safari ambayo Taifa Stars wanakwenda, hata kama alikuwa hachezi, lakini alikuwa anasafiri naye kwa ajili ya kumpa huo uzoefu. Na tumeona sasa hivi kuna baadhi ya watu ukiwauliza aina ya mchezo aliokuwa nao Jason Tegete, kuna washambuliaji wengi tunao sasa hivi hapa hawana ile klasi ambayo anayo Jason, na amedumu katika muda mrefu katika piki yake ambayo anayo, ni finisher mzuri ambaye anamalizia hizo nafasi. Kwa hiyo tukichukulia mfano wa Jason Tegete tulivyonufaika naye kwa kuaminiwa toka udogo, tuhamie pia kwa Kevin. Kevin ana hizo ishara zote za kuja kuwa mchezaji mkubwa baadaye. Kwa hiyo sisi kama taifa, sababu mwalimu Amunike ndio alikuwa ameshika hiyo dhamana ya kumuita au kutokumwita, tulikuwa hatuna la kufanya zaidi ya kuomba na kumsihi sana, bwana mchukue kijana aende akapate uzoefu. Unajua kumuita hata katika mchanganyiko wa wachezaji 39, sababu nimesikia wanasema hichi ni kikosi cha awali ambacho kinajiandaa kwa ajili ya michuano ya AFCON, lakini pia kuna michuano ya CHAN.
Chan
Kwa hiyo unaweza ukapata kujua faida ambayo anaipata Kevin kujumuika na wachezaji 39 nyota. Anajumuika 38 nyota.
38, yeye ni wa 39.
Anajumuika pamoja na Mbwana Samatta ambaye anacheza KRC Genk, si ndio? Anajumuika na Simon Msuva, Thomas Ulimwengu, anajumuika na wachezaji wengi wakubwa, Shiza Kichuya, kina Himid Mao, watu ambao tayari wamegain experience katika mataifa mbalimbali ambao wanazunguka Afrika na Ulaya.
Kina Shiza Kichuya. Na kwa nyongeza tu ni kwamba si tu kwamba anajumuika na Mbwana Samatta kama senior player, mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, amecheza soka barani Ulaya, lakini pia ni mtu ambaye yeye anamwadmire, yani katika watu ambao yeye anawakubali na anawatazama na anatamani kuwa kama wao, basi ni Mbwana Ali Samatta.
Yeah.
Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwake yeye.
Na kwa Tanzania itakuwa jambo la ajabu kwa mchezaji wa miaka 17 afu role model wako asiwe Mbwana Samatta. Itakuwa jambo la ajabu sana.
Na Ngoda hapo najua kuna manufaa mengi ambayo Kevin Pius ataenda kuyapata kama anapata nafasi tu ya kukaa pamoja akafanya mazoezi na Mbwana Samatta, kwa sababu Mbwana Samatta anacheza katika nafasi ya ushambuliaji na Kevin Pius anacheza pia katika nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo namna ambavyo atakavyomtazama Mbwana Samatta akiwa naye pamoja mazoezini, namna ambavyo anavyocheza, the way ambavyo anavyotafuta nafasi, movement zake, huenda kuna vitu vingi sana akajifunza pia kutoka kwa Mbwana Samatta, kwa sababu Mbwana Samatta naye tayari unamuona amekuwa kwa kiasi kikubwa, amepitia katika sehemu nyingi kutokea alipokuwa Simba, TP Mazembe, KRC Genk, kule ameimprove na ameongeza vitu vingi sana ambavyo kwa hawa vijana ambao wanachipukia, hususan kwa Kevin Pius John, inabidi amwangalie zaidi ili aweze kukua na yeye kuwa mfano kwake. Kwa hiyo naamini kama atakuwepo kuna nafasi kubwa sana akaongeza kitu na akawa msaada mkubwa sana mbeleni. Na hii kwangu Mwalimu Emmanuel Amunike asiishie tu hapa kwenye hii nafasi 39 ya wachezaji 39, hata katika wachezaji 23 ikiwezekana amjumuishe huyu kijana. Naamini kuna kitu atajifunza, lakini kuna kitu ambacho taifa tutaingiza kwa kuwepo naye ndani ya hicho kikosi.
Unajua kuwa na Samatta alafu mnawasiliana tu labda DM au WhatsApp kwamba unajua ongeza bidii ni tofauti na kuwa naye kwenye mazoezi.
Ndio.
Anachokuelekeza kwenye simu, kwenye message na anachokuelekeza physically mpo katika mazoezi ni tofauti sana. Kwa hiyo kwa Kevin, mbali na taifa kuwa na faida baadaye, yeye mwenyewe binafsi ni manufaa makubwa sana amepata katika ukuaji wa kisoka kwa upande wake yeye mwenyewe.
Okay, wasema kwamba ukitembea sana na muuza mafuta mazuri kama hutanukia, kwa maana ya kwamba akakupa kidogo paka, angalia basi hata bei utajua anauza bei gani. Kwa hiyo si lazima unufaike moja kwa moja. Kuna faida zile ambazo nasema kwamba si za moja kwa moja. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba kuna faida kubwa sana ambayo ataipata Kevin Pius John kwa kuwa karibu na Mbwana Samatta na hao wachezaji wengine ambao yeye mwenyewe amekuwa akiwaona kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimuinspire. Tumwangalie mtu kama Adi Yusuf ambaye amejumuishwa tena kwenye kikosi. Awali tulishindwa kumtumia, kuna uwezekano tukanufaika kama endapo tukamtumia kipindi hiki.
Unajua kwa Adi Yusuf kuna scenario tofauti tofauti, na ukitazama career yake ya mpira sasa hivi yuko ligi daraja la 5 England, anacheza ligi daraja la 5. Kwa hiyo National League, yes.
National League.
Kwa hiyo kwa Adi Yusuf, kwa mtu wa kawaida kumwambia kwamba tuna manufaa naye ya moja kwa moja katika timu ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu mtu unajua sio Tanzania tunafahamu mtu anacheza England. Kwa hiyo mara nyingi tuna base na takwimu, amefunga magoli mangapi, kama ni striker ameassist ngapi. Kwa hiyo tuna focus na vitu hivyo sana. Kwa hiyo ukimwangalia Adi Yusuf, hata ukitafuta sababu kwa nini mwanzoni alishindwa kupata nafasi, ni kwa sababu kocha anaweza akamuita labda kwa shinikizo la baadhi ya viongozi, kwa sababu anacheza nje, anafahamika, kwa hii taifa alimtumii. Kwa hiyo unaweza kupata hiyo shinikizo la kumuita, alafu ukawa unakosa ujasiri wa moja kwa moja wa kumtumia. Kwa mfano una John Raphael Bocco alafu una Adi Yusuf. Wewe mwalimu kila siku unamwona John Bocco, unatengeneza mipango yako kumpitia John Bocco, alafu unaletewa leo Adi Yusuf ambaye kumfuatilia vile vile ni ngumu.
Ambaye unamuona kabisa
Mimi siamini kama kuna access za moja kwa moja za kuitazama National League kwa nchi yetu, si ndio?
exposure ya ligi ambayo anacheza si kubwa kiasi hicho.
Sasa ndicho ninachokueleza. Kwa hiyo kuna factor nyingi sana ambazo mwanzoni walimu ambao walikuwa na nafasi ya kufanya naye kazi wakawa wanaogopa. Safari hii tena imerudi. Sasa kwa Adi Yusuf mimi binafsi namtazama kwamba ana faida ambayo inaweza isiwe ya moja kwa moja kama ulivyokuwa unaelezea, kwa maana ya kuingia na kufunga, kwa sababu ukifuatilia performance yake nafikiri msimu huu ndio ana performance nzuri kulinganisha na msimu wa mwisho aliokuwa Oxford ambao alifunga at least 20 plus goals. Msimu huu at least amefika magoli 10. Kwa hiyo unaona kwamba ana ukuaji, japokuwa na yeye pia amekuwa hakai katika timu moja. Amekuwa mara nyingi mchezaji ambaye anatolewa kwa mkopo katika timu nyingi nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona career yake ilivyo. Lakini sasa kwa Adi Yusuf ambacho nakiona atatuongezea kitu, unajua malezi ya ukuaji wa mchezaji ambaye ameanzia katika academy ya Leicester City, akacheza League 1, akacheza League 2, yani katika taifa ambalo limefanikiwa kimpira kama England, ni tofauti na malezi ambayo anapata mchezaji ambaye anaanzia katika ligi yetu ya ndani, si ndio? Kwa hiyo malezi ambayo anayo Adi Yusuf katika mpira, kwa maana ya kujua, kuelewa psychological, maandalizi, pressure ya mechi zinakuwaje, kusoma mbinu, tunaona katika michuano mikubwa ya Afrika unakutana na wachezaji wakubwa, namna gani kupokea ile pressure ya michuano na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye Anaweza akatuongezea experience katika kikosi, kwa maana kukaa na wachezaji ambao tunao local players ambao wanacheza katika local leagues, kuongezea hiyo experience kwamba tunakwenda AFCON, hawa kina Sadio Mane tunawaona sisi kule England wanacheza mpira, wana sifa hizi na sifa hizi, watu ambao labda wanakutana nao physical mitaani. Kwa hiyo ni rahisi kutuongezea hicho kitu kwa moja kwa moja, lakini kwa faida ya uwanjani ndiko ambako mimi napata mashaka leo, kwa sababu Emmanuel Amunike amemuona John Raphael Bocco, amemuona Mbwana Samatta, amemuona Simon Msuva, amemuona pia Lese Thomas Ulimwengu, si ndio? Amemuona pia Faridi Musa. Hiyo ni striking force ambayo unategemea ndio challenge namba labda na Adi Yusuf, na ndio striking force ambayo mwalimu anakwenda nayo AFCON. Kwa hiyo katika michezo ya kirafiki ana nafasi ya kuprove kama atapata nafasi, lakini kwa moja kwa moja anaiona faida nyingine ya nje ya uwanja tofauti na ambavyo watu wengi wanafikiria kama anaweza aka-contribute mabao au assist katika timu.
Okay, tukiachana na ya Adi Yusuf kuitwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenye kikosi hicho cha awali cha wachezaji 39, lakini pia amejumuishwa mlinzi wa kulia wa Simba Sports Club Shomari Salum Kapombe ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa majeruhi, lakini ameitwa na kocha Emmanuel Amunike katika kikosi cha wachezaji 39. Kustahili kwake naye pia Shomari Kapombe kwa kipindi hiki tunafahamu kwamba alikuwa majeruhi muda mrefu, na kipi ambacho kuna uwezekano kikawa kimezingatiwa kwa kiasi kikubwa, uwezo wake kwa maana ambapo tunamfahamu, au kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Hatuwezi kukataa kwamba Shomari Kapombe ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu na ni mchezaji ambaye aliingia katika, nakumbuka katika mchezo dhidi ya Cape Verde, baada ya kipindi cha kwanza kucheza vibaya timu, mwalimu akamuingiza akamchezesha katika eneo la kiungo akafanya vizuri. Mchezo unaofuata marudiano ambao tulishinda magoli 2-0, akamuingiza akacheza katika eneo la mlinzi wa kulia ambapo alikuwa anacheza Hassan Kesi, akacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye anapokuwa ndani ya uwanja ana manufaa kubwa sana na ana faida kubwa sana kwenye timu na ana uwezo wa hali ya juu, uwezo wake kwanza kwenye eneo la ukabaji, uwezo wake kama mchezaji, uwezo wake wa kuisogeza timu mbele. Kuna utofauti kidogo kati ya Hassan Kesi na Shomari Kapombe. Hassan Kesi ni mzuri zaidi katika eneo la ushambuliaji, mchezaji ambaye anakupa manufaa mengi sana katika eneo la ushambuliaji.
Kuna kitu ambacho ni obvious, Rashid, kwa maana kwamba kinajulikana, kiko wazi, uwezo wa Shomari Kapombe unajulikana. Lakini kitu ambacho tunakiangalia hivi sasa ni kwamba ni majeruhi, fitness yake amedeserve kuitwa kulingana na jinsi ambavyo alivyokuwa fit kipindi kirefu, si tu kwenye timu ya taifa, hata Simba kwenyewe amekuwa muda mrefu yuko nje ya kikosi cha Simba Sports Club.
Kwa sababu hii ni professional squad ambayo ni wachezaji 39. Nafikiri mwalimu ameitoa hichi kikosi kwa kusubiria, kwa sababu bado kuna muda wa karibu takriban mwezi na wiki kadhaa kuelekea kwenye huu mchezo, kuelekea kwenye hii michuano ya AFCON kule Misri. Kwa mwalimu amezingatia kwamba ni mchezaji ambaye muhimu, kama anarudi katika kiwango chake, kama anaweza kurecover kwenye majeruhi ambayo ameyapata, akarudisha ubora wake kwa nafasi kubwa, akawa na msaada mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo ameendelea kujumuisha ikiwa ni kama tahadhari kumwangalia Shomari Kapombe, kama mpaka ligi wakati inamalizika atakuwa amerudi kwenye kikosi cha Simba na atakuwa tayari amepata hizo game kadhaa za kuweza kucheza ili again momentum na fitness yake, ili mradi kama atakuwa amerudi asikosekane kwenye kikosi, kwa sababu kama atakuwa amerudi kwenye kiwango alafu mwalimu akashindwa kumuita, obvious itakuwa kuna pengo la mchezaji katika nafasi ya mlinzi wa kulia.
Match fitness
Kwa kwangu nahisi mwalimu amemuita kama tahadhari kuangalia kwamba kumtazama anaweza karudi katika fitness yake, na kama anarudi maana yake inabidi amuite kwa sababu ni mchezaji ambaye muhimu, na mpaka mara ya mwisho wakati anaumia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo na kwa taarifa tayari ameshaanza kurejea na anaanza kurecover taratibu. Maana yake kama huu ndani ya mwezi mmoja anaweza kwenda kucheza vizuri akaweza kugain momentum kutoka kwenye majeruhi ambayo ameyapata, kwa nafasi kubwa sana akawepo. Kwangu mimi nahisi anastahili kwa sababu hatuwezi kumwadhibu Shomari Kapombe au hatuwezi kumtoa au kumhukumu Shomari Kapombe kwamba hastahili kwenye kuwepo katika hichi kikosi professional squad hadi kwa sababu alikuwa kwenye majeruhi. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumwangalia katika huu mwezi na wiki iliyobaki, wiki kadhaa, ana uwezo wa kurudi katika kiwango chake, anaweza karecover kwenye majeruhi. Maanake kama akirecover inabidi amuongeze katika wachezaji 23, lakini kama hato recover manake inabidi aondoke kwenye hichi kikosi, hatomuita tena katika hao wachezaji 23. Kwa hiyo kwangu nahisi kwenye hii provisional squad ambayo imeitwa na mwalimu Emmanuel Amunike anastahili kuwepo ndani ya kikosi.
Akistahili kuwepo ndani ya kikosi kwenye professional squad. Kamwe Nafasi yake ya kuingia kwenye wachezaji 23 unaionaje? Katika nafasi ambayo ya ulinzi wa kulia ukimwacha yeye, kuna Vincent Philipo Mayombya ameitwa, kuna Hassan Kessy Ramazan naye pia ni mlinzi wa kulia ameitwa. Mmoja ni mchezaji ambaye anacheza kwenye local league kwa maana ligi ya ndani, lakini Hassan Kessy tunafahamu kwamba anacheza Nkana FC ya Zambia. Nafasi ya Shomari Kapombe kuwemo kwenye kikosi cha wachezaji 23 ambacho kitakwenda kule Misri kwenye michuano ya AFCON mwaka huu.
Mimi naomba nianzie kwenye nafasi ya kuwepo wachezaji 39 kabla hata kufika kwenye 23. Unajua kuna dhana ambayo tunayo kama Watanzania na hatuwezi kudoubt uwezo wa Shomari, hamna ambaye anaweza kudoubt. Shomari ambaye yuko fit katika hizo fullback ulizosema hapo, Hassan Kessy, Vincent Philipo au fullback zingine ambazo ziko Tanzania. Shomari akiwa fit hakuna mtu anaweza akagombea naye namba. Ubora wake unafahamika Kiulinzi na ushindani popote, na ni mchezaji ambaye anaweza akaofa sehemu nyingi.
Kiulinzi na kiushambuliaji.
Tumeona wakati fulani Simba alikuwa anawasaidia katika eneo la midfield. Kwa hiyo ukienda naye katika vita ni mtu ambaye unaweza kumtumia katika mbinu tofauti tofauti na akasaidia. Kwa hiyo hoja ambayo watu wanaifikiria sana ni fitness ya Shomari. Na tunaamini duniani kote, yani hii ipo kote, timu ya taifa inapoitwa based kwanza ni current form ya wachezaji ambao unao. Unatazama form ya player ambao wote unao. Shomari ameitwa wakati ambao hajarejea hata katika klabu yake ya Simba. Ameitwa katika national team muda ambao amerudi, ameanza kuonekana, anaanza kufanya rehab ya mazoezi ya kurecover, ile mazoezi mepesi, kujaribu kurecover kuja katika fitness yake. Ndio muda ambao Shomari ameitwa katika national team. Narudia tena, sina mashaka na ubora wa Shomari Kapombe, ila ninajaribu kuangalia walinzi wengine wa nafasi hiyo current, muda ambao Shomari alikuwa out, si ndio? Waliperform vizuri sana na unaweza ukasema walideserve kuwa katika provision squad, kwa maana ya kuja kuangaliwa sasa kama wamesha qualify kuelekea katika timu ya taifa. Jaribu kumtazama mlinzi kama Kinda wa Paul Godfrey wa Yanga.
Paulo Godfrey
Angalia majaribu ambayo amekutana nayo katika kikosi cha Yanga, angalia wachezaji ambao wamepambana nao katika nafasi yake. Nazungumzia Paul Godfrey, nazungumzia Emmanuel Okwi, si ndio? Nazungumzia winga za Azam kina Obrey Chirwa, namna ambavyo alicheza nao na akaweza kuwin game na kufanikiwa. Kwa hiyo ni kijana ambaye alionekana katika muda huu wa raundi ya pili ya ligi amemaster vizuri na amezoea na damu yake inachemka na anaonekana unasema chuma kipo kwenye kimekulia moto, kwamba anahitaji nafasi ya kukua zaidi.
Kimakweli moto.
Kwa hiyo kwa Paulo unasema huu ndio ulikuwa wakati wake sahihi kuaminiwa kwenye national team kwa sababu ameprove katika ligi na yupo katika kiwango kizuri. Compare na kumchukua Shomari ambaye bado hajarudi katika ubora wake. What if tukamchukua Shomari alafu kufika mpaka siku ya mwisho kwa sababu hajarecover vizuri na tunakwenda katika mechi za kirafiki ambazo ni za ushindani. Kwa mfano tunakwenda
Kamwe, kamwe, kamwe. Kwenye hicho ambacho unakizungumza, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na Kapombe pamoja na Paulo Godfrey. Kama mfano ungepewa nafasi mbili ama nafasi moja ya kuchagua kati ya wawili, Salum Kimenya pamoja na Paulo Godfrey, wewe ni nani ambaye ungeamua kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Salum Kimenya yuko form naye. Salum Kimenya yuko
Sasa wachane. Yani one word answer. Wewe Salum Kimenya unawekewa hapa na Paulo Godfrey unawekewa hapa. Nani ambaye ungemuita na mwingine ukamwacha?
Kwa sababu sifa ya kwanza ya beki wa kulia ni kukaba. Na nimewatazama wote wawili, obviously mimi ningerudi pia kwa Paul Godfrey. Ni mtu ambaye kwenye kukaba no doubt ana huo upambanaji wa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo
Basi umejibu. Mtazamaji wa Joto la Afrika, bado tupo nawe, lakini kwa sasa tuende kwanza kwenye mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuja kuzungumza kuhusiana na Ligi ya Mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, hatua ya nusu fainali, michezo ya mkondo wa pili kwa maana second legs. Kwa undani wake tutakuja kutazama. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, upo na Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Karibu tena, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hili ni Joto la Afrika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda nikiwa sambamba kabisa na Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Tulikwamia kuangalia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha wachezaji 39 ambacho kimeitwa na kocha Emmanuel Amunike, lakini sasa tunahamia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, katika hatua ya nusu fainali, ikiwa tayari michezo ya mkondo wa kwanza imekwisha kupigwa na inayoelekea sasa ni michezo ya mkondo wa pili kwa maana ya second legs, ambayo itaamua ni nani na nani wakacheze fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Lakini pia baadaye utakuja kuangazia Kombe la shirikisho barani Afrika. Cha kwanza ambacho tutakwenda kukiangalia katika michezo ya nusu fainali mkondo wa pili ni mchezo kati ya TP Englebert Mazembe pamoja na Esperance Club de Tunis, ambapo mchezo wa kwanza uliisha kwa Esperance kushinda bao 1-0. Uwezekano wa TP Mazembe kupindua matokeo, Rashid, ukoje?
Nafasi ipo kutokana na uwezo wa TP Mazembe hasa wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu ukitazama TP Mazembe tangu ligi ya mabingwa ya Afrika msimu huu imeanza, wameruhusu goli moja tu nyumbani katika mchezo dhidi ya Simba, walioshinda goli 4-1, jambo ambalo linakupa fursa pia kuona kwamba TP Mazembe ina uwezekano mkubwa sana kwenda kupata magoli katika uwanja wake wa nyumbani.
4-1.
Nakumbuka pia Club Africain ilienda pale ikapoteza 8-0.
8.
Simba wameenda wamepoteza kwa magoli 4-1, jambo ambalo linakuonyesha kwamba TP Mazembe wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani inakuwa ni timu ya tofauti na uwezekano mkubwa sana wa kwenda kufanya vizuri. Na nakumbuka katika mchezo uliopita ambao TP Mazembe wamepoteza kwa goli 1-0, mwalimu alienda na mbinu za kuzuia zaidi na alianzisha viungo wakabaji wa tatu akiwemo Micha Mika, Nathan Sinkala, wote walianza katika eneo la ulinzi la kiungo ili kuisababishia TP Mazembe isiweze.
Hizi ni mechi nne za mwisho za TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wa mwisho kabisa ni huu ambao alimfunga Simba mabao 4-1 katika mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali, lakini pia alimfunga CS Constantine pale mabao 2-0. Kabla ya hapo alimchakaza, maana huko si kufungwa, alimchakaza Club Africain kwa mabao 8-0 akiweka rekodi ya kumchakaza mtu mabao mengi katika mchezo wa ligi ya mabingwa. Lakini pia TP Mazembe akamfunga Ismailia mabao 2-0 pale Stade de Mazembe. Hiyo ni michezo minne ya mwisho, na kama ulivyozungumza Rashid, bao moja pekee ndilo ambalo ameruhusu, na ni bao ambalo ameruhusu dhidi ya Simba, na ni bao ambalo ameruhusu mapema zaidi, bao la Emmanuel Arnold Okwi.
Emmanuel Okwi.
Kwa rekodi hii ambayo anayo TP Mazembe, tumeangalia uwezekano wa Mazembe kupindua matokeo, lakini uwezekano wa Esperance nao pia kufanya maajabu kwa maana ya kubadili upepo wa kile ambacho kimezoeleka kwenye uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe nao ukoje hali
Yes, unajua kwa nature ya soka la Afrika hasa katika hizi mechi za knockout stage za nyumbani na ugenini, mara nyingi mtu anayecheza nyumbani ndio anakuwa na advantage kubwa ya kupata matokeo compare na mtu anayekuja away. Kwa hiyo kwa results za Mazembe, namna ambavyo amekuwa akiutumia uwanja wake vizuri, unampa hiyo nafasi. Shida ni mtu anayecheza naye. Kama fundi mitambo atakuwa hapo anatuonyesha rekodi za experience sasa yeye akiwa ugenini anakuwaje.
ugenini?
Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba unaweza ukawa uko vizuri nyumbani, lakini unampokea mpinzani wa namna gani. Experience katika tournament hii msimu ameprove kwamba akiwa away ni hatari, pengine hatari sana kuliko anavyokuwa nyumbani.
Nyumbani
Na hata katika mchezo wa kwanza ukiwaangalia, obvious Mazembe walikuja kutafuta hicho ambacho wanakitafuta katika michuano hii, kutafuta sare, ikitokea wameshinda au kutofungwa nyingi, na walipata wakafunga bao moja, na uliona walivyo react baada ya kupata kadi nyekundu, si ndio?
au kutofungwa nyingi. Yeah.
Wakarudi kuziba mianya kabisa, wasiongeze idadi kubwa ya mabao, wakijua kabisa tukifika Mazembe tuna uwezo wa kupata matokeo. Sasa hizo ndio rekodi za experience.
Ugenini mechi za Esperance alimfunga CS Constantine mabao 3-2, lakini pia kabla hapo alimfunga FC Platinum ya Zimbabwe mabao 2-1. Orlando Pirates ya Afrika Kusini ilitoka sare bila kufungana, na ni mchezo ambao pekee katika hiyo minne ya mwisho ambao hajapata bao katika uwanja wa ugenini, lakini Horoya alimudu kupata sare ya bao 1-1. Sare mbili ambazo amezipata Esperance katika michezo hiyo minne ya mwisho, lakini pia ushindi mara mbili. Ukiangalia kwa idadi ya mabao unakuta amefunga mabao 6 katika uwanja wa ugenini ndani ya michezo minne ya mwisho ambao amecheza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ukiangalia hiyo nayo inakupa maswali kama ilivyokupa maswali kwamba kwa namna gani ambavyo Mazembe anaweza akaendeleza kile ambacho amekuwa akikifanya nyumbani Lubumbashi, lakini pia inakufanya ujiulize kwamba kwa hii rekodi ambayo anayo Esperance katika uwanja wa ugenini, hali ikawa tete.
Sababu haya ni aina ya matokeo ambayo wanahitaji experience. Wanahitaji either suluhu au sare au kushinda.
Na wamesha prove kwamba wanaweza wakapata sare either ya magoli au suluhu bila mabao au wakafunga kabisa wakiwa away. Na unaweza ukaona timu kama CX Afen hapo wameweza kupambana nao, wamepata matokeo. Constantine amepata matokeo. Orlando ameweza kupata matokeo Afrika Kusini ya bila bila. Kwa hiyo ni timu ambayo ikiwa away ina uwezo wa kufungua mechi na sio kupaki basi kama watu wengi wanakuwa wakienda away wanasubiri timu iwashambulie na wao waweze kucheza. Kwa hiyo Esperance
Tuangalie uwezekano wa Mazembe pengine labda kuwakabili wachezaji ambao wanaonekana kuwa tishio. Tishio kwa Mazembe lakini ni nyota kwa Esperance Club de Tunis. Taha Khenis, lakini pia hawa ni kwa upande wa TP Mazembe. Kwa upande wa Esperance kuna huyo Taha Tunis, Taha Khenis ambaye ana mabao mawili, lakini pia kuna Yusuf Belaili ambaye naye pia ana mabao mawili na Kom Frank.
Taha Khenis.
Hao ni wachezaji ambao pengine Mazembe watalazimika kuwaekea jicho la pekee na la ziada kwa kama watalazimika ama watataka kutoka salama katika uwanja wao nyumbani.
Yes, kwa sababu Esperance kama wanaenda kupata goli la ugenini kuna uwezekano mkubwa sana wa kujiwekea katika mazingira mazuri ya kuenda katika hatua inayofuata, kwa sababu hata kutazama rekodi zao wanapoenda zaidi away wamekuwa hawafungwi magoli mengi, pamoja kwamba katika huo mchezo ambao walishinda magoli 3-2 waliruhusu magoli 2. Kwa hiyo katika hao wachezaji ambao wana uwezekano wa kuipatia Esperance goli la ugenini tunamzungumza pia Taha Khenis ambaye ana magoli 2, pia vile ana assist 2. Tunamzungumza pia Yusuf Belaili ambaye pia ana magoli 2. Hawa ni wachezaji ambao ni hatari kwa upande wa Esperance. Kwa hiyo kwa upande wa TP Mazembe ambao pia approach yao lazima waende wakafunguke ili waweze kufunga goli ili wajihakikishie pia nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu wataenda wakiwa nyuma kwa goli moja kutokana na kupoteza katika mchezo wa kwanza. Maanake inabidi wafunguke, lakini wakati wanafunguka wasisahau kwamba Esperance de Tunis wana baadhi ya wachezaji ambao ni hatari. Ukimzungumza huyo Taha Khenis ambaye ana magoli 2, mbali na uwezo wake wa kufunga, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kusaidia kutengeneza nafasi za magoli. Lakini hata ukija kumtazama Yusuf Belaili pia ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo combination ya wachezaji hao wawili lazima waitazame kwa uwezo wa hali ya juu, na bahati mbaya sana wanamkosa Kabaso Chongo ambaye amepata red card katika mchezo uliopita. Maana yake hili ni pengo pia, wanamkosa mlinzi wao wakati ambaye amecheza kwa performance hali ya juu, uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo hii kumkosa mchezaji ambaye ni tegemezi katika eneo la ulinzi, uwepo wa wachezaji wawili ambao au watatu ambao wana uwezo wa hali ya juu kwa upande wa Esperance de Tunis unaenda kuongeza chachu kwamba TP Mazembe inabidi wawe na umakini wa hali ya juu na mahitaji ya kwao kwenda katika huu mchezo kwenda kufunguka. Kwa hiyo kwangu
Tukizungumza ukali wa wachezaji hawa kina Taha Khenis, lakini ni jinsi gani ambavyo pia Esperance watalazimika kuweka umakini wa ziada kwa wachezaji kama Tresor Mputu, Jackson Muleka, Rainford Kalaba ili kutoka salama katika uwanja wa nyumbani. Muleka ana mabao matano, Tresor Mputu ana mabao matano. Rainford Kalaba tunafahamu kwamba yeye ni mtengenezaji zaidi kuliko kwa mfungaji. Ana assist moja mpaka hivi sasa kwa maana ya kusaidia kupatikana kwa bao moja ndani ya TP Mazembe msimu huu. Kiasi ambacho kwanza ulazima wao kuweka umakini kwa watu hawa, lakini pia jinsi gani ambavyo itakuwa ni vigumu kwa wao kuweka umakini kwa wachezaji hawa wa TP Mazembe kwa upande wa Esperance.
Kwanza hiyo fomu inaonyesha TP Mazembe. Unajua Mazembe bahati nzuri tumewaona kama Watanzania, tumewaona walivyokuja Dar es Salaam, tumewaona pia wakiwa kwao na tunafahamu pia rekodi zao katika uwanja wao nyumbani. Kama inafikia wanatolewa katika michuano ya Afrika wakiwa katika ardhi ya Lubumbashi, basi shughuli inakuwa pevu. Haijawahi kuwa rahisi, yani Mazembe ukafika pale ukapata matokeo, kwa sababu wana hizo quality za wachezaji ambao wanaweza wakaamua katika pressure hiyo. Tuliona mchezo dhidi ya Simba, namna ambavyo baada ya Simba kutangulia goli moja na Mazembe wakajua tayari kwamba wako nyuma, wanatakiwa wapate magoli, namna walivyofungua ule mchezo kuweza kutafuta matokeo. Hapo sijamuona kwenye list Meshack Elia, kiboko ya sana Kulibali. Najua hii ni aina fulani ya wachezaji ambao ikitokea Mazembe wanahitaji kuongeza kasi ya mchezo, pesi iwe kubwa, wana hizo key players ambao wanakuofa kitu katika safu ya washambuliaji. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana kwa sababu Esperance ni ile dhana wanasema ukikimbiza mwizi na ufunge mlango wao, kwa sababu Esperance kadri unavyoshambulia sana, ukifungua mchezo wana hao wachezaji wa kuadhibu.
Funge mlango wako.
Tufanye tu reference ya mchezo wa Simba. Unafikiria kama Simba wangekuwa na quality fulani ya wachezaji katika kikosi chao, huenda wangeweza kupata matokeo pale Lubumbashi baada ya kutangulia goli moja. Sasa angalia form tofauti ya Simba na Esperance. Esperance kama Mazembe watawaachia nafasi ambazo Simba walipata dhidi yao, Wana uwezo wa kuamua mechi pale pale Lubumbashi. Lakini pia experience, wanatakiwa wajue wanacheza na timu ambayo wakiwa nyumbani, ili wewe mpinzani uwe katika hali ya usalama, achilia mbali zile fitna za nje ya uwanja, pale katika pitch uwe salama, lazima uhakikishe kwamba kipa wako anakuwa man of the match, kwa sababu hata Simba mpigwa bao 4, lakini ukiwauliza haraka haraka naye alikuwa mchezaji bora wa mechi hiyo, atakwambia Aishi Manula. Kwa hiyo wanahitaji kuwa experience wao imara katika kila eneo, hasa katika eneo lao la ulinzi, kwa sababu ndiko ambako Mazembe wana watu wengi wenye uchu wa kufunga mabao.
Okay, Mazembe wakilazimika kujua kwamba wanacheza na Esperance Club de Tunis ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika, wakishinda katika fainali ya msimu uliopita dhidi ya Al Ahly, wakipoteza mabao 3-1 kule Alexandria Borg El Arab, lakini wakaja wakafanya balaa walipofika Tunisia wakashinda mabao 3-0. Walifanya kile ambacho Ahly walifanya kwao, lakini wao walifanya zaidi kwa sababu hawakuruhusu bao katika uwanja wao nyumbani. Wanakwenda Lubumbashi wakiwa na uongozi wa bao 1-0 dhidi ya TP Englebert Mazembe Le Tout Puissant. Wanafanya nini? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa sasa tukaangalia nusu fainali nyingine ambayo nayo pia ni tamu, na utamu wake ni kutokana na jinsi ambavyo mchezo wa mkondo wa kwanza ulivyomalizika. Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad Club Athletic, Wydad Casablanca. Michezo minne ya mwisho kwa Mamelodi Sundowns katika ardhi yake ya nyumbani ni moto. Hakuna mchezo ambao amepoteza, lakini pia hakuna mchezo ambao amefunga chini ya bao moja ama chini ya mabao mawili. Ni mabao mawili na kuendelea, na ni Wydad Casablanca pekee ndo ambaye alifungwa mabao 2-1, lakini alimfunga 3-1 ASEC Mimosas. Baada ya hapo akaja akamtandika Lobi Stars ya Nigeria mabao 3-0 na alimchapa Al Ahly. Yaani kuna tofauti ya kushinda mchezo wa ligi ya mabingwa na kumfunga Al Ahly mabao 5-0. Sijui tunaelewana vizuri hapo?
Kuelewa vizuri sana.
Yeah. Kwa hiyo hii ni form ya nyumbani ya Mamelodi Sundowns. Wakati tunaangalia haya, tumwangalie sasa Wydad Athletic Club ambaye anakwenda pale Afrika ya Kusini kutafuta hatima yake ya kusonga katika hatua ya nusu fainali, ikiwa mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Wydad kushinda mabao 2-1.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu sana kwa sababu hii Wydad anaenda mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza alienda kwenye hatua ya makundi akafungwa magoli 2-1, na mchezo wa kwanza Wydad
2-1. Na ndo mtu pekee ambaye alipigwa chache pa.
Wydad alishinda goli 1-0 kwenye hatua ya makundi, nao alikuwa kundi moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Tipima Wydad Casablanca ameshinda michezo yake ya nyumbani wakati alipokutana na Mamelodi Sundowns. Mchezo wa hatua ya makundi alishinda goli 1-0 na mchezo huu ameshinda magoli 2-1. Lakini ukija kwa upande wa Mamelodi Sundowns, mchezo wake wa kwanza alishinda magoli 2-1, mchezo unaofuata ndo huu. Kwa hiyo unaona pia kuna advantage kubwa sana ya wao kwenda kufanya vizuri. Unaweza kuona matokeo yao hapo. Ni uzungumza huo mchezo ambao Mamelodi Sundowns hii ni mchezo ambao walipoteza Wydad wakiwa ugenini, wakiwa ugenini walifungwa magoli 2-1, lakini walimfunga Lobi Star, wakamfunga ASEC Mimosas, wakafungwa na ASEC Mimosas magoli 2-0, lakini walienda suluhu na Wydad na Horoya kwa goli 0-0.
Na Horoya.
Kwa hiyo unaona bado Wydad hawakuwa na matokeo mazuri sana. Ukiangalia matokeo yao ya mwisho ukikompare kwa upande wa Mamelodi Sundowns wameonekana hapo vizuri. Mamelodi wao wameshinda katika hiyo michezo yao ya mwisho ya nyumbani wameshinda magoli 13, wameruhusu magoli 2, jambo ambalo linakuonesha pia kuna uwezekano mkubwa sana akaenda kufanya vizuri. Na hata ukitazama Wydad wakati anaenda katika ardhi ya Mamelodi Sundowns ameenda amepoteza. Kwa hiyo maana yake kuna uwezekano mkubwa sana akaenda pia akapoteza. Na unaweza kuona baadhi ya key players kwa upande wa Wydad, unaweza kumzungumza kijana Mohamed Nahiri ambaye ni beki nambari 3, lakini ndio mchezaji ambaye ni top scorer kwa upande wa Wydad Casablanca, amefunga magoli 5 na ni miongoni kwa wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli pale katika listi ya waongozaji wa magoli. Yumo naye unamwona ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya kitu kizuri kwa upande wa Wydad. Lakini hata ukija kwa upande wa Mamelodi Sundowns kuna uwezekano mkubwa sana kwenda kufanya vizuri. Wana baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu. Ukimtazama Themba ana uwezo wa hali ya juu sana na ni mchezaji ambaye amefunga pia katika michezo ambao wa makundi wakati wanakutana kwenye walipopoteza Wydad magoli 2-1, yeye ndo alifunga magoli 2. Kwa hiyo Kwangu nahisi ni mchezo ambao nawapa nafasi kubwa sana Mamelodi kwenda kufanya kitu. Ukizingatia performance yao ya nyumbani dhidi ya Al Ahly, performance yao walivyocheza dhidi ya Wydad wakiwa nyumbani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Mamelodi wakaenda kufanya kitu katika huu mchezo. Unamuona hapo Themba Zwane ana magoli 5, ndio mchezaji ambaye ni top scorer kwa upande wa Mamelodi Sundowns ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu.
Gaston Sirino mabao mawili na assist 5, wakati Lebohang Maboe ana bao moja.
Yes.
Turudi katika mchezo wenyewe na tuangalie uwezekano wa Wydad kunufaika na kwa maana Mamelodi kunufaika na bao moja ambalo wamelipata kule Casablanca Ali Kamwe kwa kupoteza mabao 2-1, lakini ana bao moja la ugenini. Kuna uwezekano wa yeye kunufaika na bao la ugenini, kwa maana ya kwamba matokeo ambayo yatapatikana kule pengine yatakuwa ni matokeo ya ushindi ama ya sare, lakini akanufaika na bao ambalo amelipata Casablanca.
Kitu cha kwanza ambacho nilimsikia Mosimane, kocha wa Mamelodi, alikisisitiza tokea wanaingia katika hatua ya robo finali ni kujaribu kufanyia makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya katika miaka ya nyuma. Kurudi katika mchezo wa Al Ahly, miaka yote ambayo Al Ahly wamekuwa yani Mamelodi wamekuwa wakistruggle kwa Al Ahly ni kukosa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Mara zote wamekutana mara nne, mara mbili maana home and away, amekuwa akipata sare Al Ahly akiwa South Africa na akifungwa akienda Misri. Lakini safari hii unaweza ukaona walifanya hicho ambacho umekisema hapo, waliwachakaza, si ndio? Goli 5-0 na kuweka advantage nzuri ya kwenda kupata matokeo. Safari hii tena wakati wanakwenda kucheza away dhidi ya Wydad, ukiangalia performance ya Mamelodi dhidi ya Wydad toka mwaka 2017 16 ambako wamecheza kwenye hatua ya robo finali, unaweza ukaona walikuwa wanapata shida kupata matokeo away, yani kupata lile goli moja la away. Mara nyingi wamekuwa wakifungwa na Wydad away na wakija kupata Wydad wakinufaika kupata sare wakiwa Afrika Kusini. Kwa hiyo safari hii amefanyia kazi kwanza katika robo finali kwa kupata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani na ameprove dhidi ya Al Ahly, lakini pia ameonyesha ukuaji wao na uelewa wao katika mashindano wa kuelewa kila hatua na kwenda mbele kwa kuweza kutafuta bao moja ambalo kwa zaidi ya misimu mitatu nyuma walikuwa wakilikosa wakicheza na Wydad. Kwa hiyo bao hilo walipata bao moja, wao wameondoka katika ardhi ya Wydad wakiwa na matumaini makubwa kwa sababu wamefanya kile ambacho walikuwa hawawezi kukifanya. Sasa kwa Wydad wao wanakuja kupata nayo changamoto sasa. Wanakuja kukutana na Mamelodi ambayo imesha prove katika uwanja wa nyumbani wanaweza kupata matokeo makubwa. Kumfunga Al Ahly si jambo jepesi. Yaani sio kufunga goli 5 Al Ahly si jambo jepesi hata kidogo. Na Wydad na Mamelodi wamekuwa na manufaa. Unajua mimi nimewaambia watu Simba kuna kitu amefundisha Afrika kwa maana ya mchezaji wa 12 msimu huu, na Mamelodi wamekitumia hicho katika mechi ya Al Ahly na wanakitumia pia katika mchezo dhidi ya Wydad kwa maana ya kuruhusu mashabiki, wanasema ukivaa jezi yako ya njano,
Yani kiingilio ni ukivaa tu jezi, ukivaa jezi ya Mamelodi Sundowns
hata kama una jezi ya Mamelodi ikiwa ya njano tu, yani kama wewe ni shabiki wa Yanga na uko South Africa unao jezi yako ya njano, wewe ingia.
ya njano tu unaweza ukaingia kwenda kuangalia mechi.
Kwa hiyo wanatumia hiyo advantage ya mchezaji wa 12.
Sasa hii watu hii hawezi kunini kupenya penya, mtu akajifanya akatia jezi zake ya njano akafika kule akaenda akasupport Wydad kule.
Kwanza kuingia tu Afrika Kusini ni shughuli. Nakumbuka walikuwa wanataka kuja na ndege ya jeshi Wydad kuja Afrika Kusini, lakini serikali ya Afrika Kusini ikawaambia kwa hali yetu ya kiusalama turuhusu ndege za jeshi zitue. Kwa hiyo njooni utaratibu wa kawaida ambao mnakuja nao kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona, unajua palikuwa pana mdahalo kwa nini hizi nchi za Northern Africa, Afrika kaskazini zinanufaika sana na michuano ya Afrika compare na timu za zingine za magharibi au Southern. Nchi za wenzetu za kaskazini si tu club, inapofika michuano ya Afrika ni swala la kitaifa.
Nchi ndio inafanya.
Yaani ni nchi inashughulikia hilo jambo. Kwa hiyo sisi mataifa mengine hapo, sisi East Africa at least mwaka huu unaweza kuona serikali imeweka nguvu yake katika michuano ya Simba, tuliungana kama taifa kusupport Simba. Afrika Kusini nao unaweza ukaona sasa tamko la serikali linakwenda direct moja kwa moja kuwazuia klabu inayocheza nao. Kwa hiyo si jambo la klabu moja sasa, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo unaweza limewapa mafanikio dhidi ya Al Ahly na wanatumaini pia litawagea mafanikio dhidi ya Wydad, kwa sababu unaporuhusu mashabiki waje wengi na kuna wasanii wanatumbuiza pale. Kwa hiyo wanaifanya kama event fulani hivi wakati wanataka kufanya mauaji yao. Kwa hiyo ukija hivi tunasema muuaji amepewa pizza, unapewa kwanza pizza, unalainishwa pale, unafurahia, unaona kama kuna amani. Lakini game ikianza wanakuonyesha moto wao ambao wanao Mamelodi. Kwa hiyo ni timu ambayo si tu katika hatua hii, mimi bado nawatazama katika hatua ya nusu finali wanaenda kumchallenge either Mazembe au Express, kwa sababu wana timu ambayo ina muunganiko mzuri Na inaonyesha kabisa msimu huu kuna kitu anakitafuta kumpea na Wydad.
Haya, kumbuke tu kwamba huo ni mchezo wa mkondo wa pili Ligi ya Mabingwa Afrika nusu fainali, Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad Athletic Club ya kule nchini Morocco. Mchezo huo unakwenda kupigwa pale Lucas Masterpieces Pretoria. Ni uwanja ambao watu wamekuwa wakichukua dozi kali kali kweli kweli. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Kifuatacho baada ya hapa ni michuano ya kombe la shirikisho. Endelea kuwa nasi. Hili ni Joto la Afrika likiwa na lengo la kuweza kukujuza na kukupa uchambuzi wa masuala ya kimichezo lakini ambayo yanahusu bara la Afrika, yani ya ndani ya mipaka ya Afrika. Na tumejadili kwa kina sana kuhusiana na masuala mawili ambayo tunayo kwa siku hii ya leo, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya nusu fainali. Lakini sasa ni wasaa wa kwenda kutupia jicho katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, na hii tunakwenda kuangalia pia hatua ya nusu fainali. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Na ambacho tunakwenda kukiangazia cha kwanza ni nusu fainali mojawapo ikiwa ni ya RS Berkane ya Morocco dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, na ni mchezo ambao mchezo wake wa kwanza uliisha kwa Sfaxien kushinda mabao 2-0. Je, mchezo wa raundi ya pili utakwenda kuzaa matokeo ya namna gani dhidi ya Renaissance Sportive de Berkane ya kule nchini Morocco? Tuangazie hilo Ali Kamwe wenyewe hawa Sfaxien wenyewe Waarabu wanaita Asfaxi, ambao matokeo yao ya michezo minne ya mwisho katika uwanja wa nyumbani ukiangalia walishinda 5-1 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, wakashinda 3-0 dhidi ya Otoho d'Oyo ya Congo. RS Berkane wakatoka suluhu pekee katika michezo minne ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca, na hii ni nyumbani huko, lakini pia dhidi ya Hassania Agadir wakashinda mabao 2-1. Kwa kuangazia haya matokeo ya michezo minne ya mwisho ya RS Berkane, tunapata picha gani kuelekea katika mchezo wao wa pili dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia?
Ni mchezo ambao naona of course tayari wapo nyuma kwa magoli 2-0 ambao wamepoteza, lakini RS Berkane unaona wana nafasi kubwa sana kwenda kufanya vizuri, na moja kati ya matokeo ambayo walikutana nayo katika hatua ya robo finali walipocheza dhidi ya Gor Mahia, walicheza katika ustadi wa hali ya juu wakaweza kuondoka na aggregate ya goli 7-1. Kwa hiyo na moja kati ya mchezo wa mwisho ambao wamecheza na Gor Mahia walifunga magoli 5-1. Kwa nafasi hiyo nawaona wana nafasi nzuri sana ya kwenda kufanya vizuri, na ukiwatazama RS Berkane katika michezo yao miwili ya mwisho wakati wanacheza nyumbani wameshinda magoli 8, wameruhusu goli 1. Jambo ambalo pia linakupa nafasi kuiona RS Berkane wanaweza kwenda kufanya vizuri katika huu mchezo. Na amezungumza hapa Ali akasema moja kati ya kitu ambacho kina taswira au taswira ya hii michuano kwa upande wa soka la Afrika ni kwamba huwa timu ambazo zinazokuwa nyumbani zinafanya vizuri zaidi, na unaweza kuona CS Sfaxien wao hawana matokeo mazuri sana wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa ugenini walipoteza magoli 2-1 dhidi ya Nkana, ingawaje pia walishinda goli 1-0 dhidi ya Enugu Rangers, lakini walipoteza dhidi ya Etoile du Sahel wakatoka suluhu, jambo ambalo linakuonesha kwamba bado CS Sfaxien wao wanapokuwa ugenini wameshinda mchezo mmoja tu katika michezo yao minne ambao wamecheza ya mwisho, na wametoka suluhu mchezo mmoja, jambo ambalo linakuonesha pia hawana matokeo mazuri wanapokuwa nyumbani na wanapokuwa ugenini. Na wanapoenda ukienda kuzingatia sasa RS Berkane wao wanapokuwa nyumbani katika huu mchezo na wana advantage ya kufunga magoli 8 katika michezo yao miwili iliyopita, inakuonyesha kwamba ni mchezo mgumu hasa kwa upande wa CS Sfaxien ambao tayari pamoja kwamba wana magoli mawili mkononi, wana nafasi kubwa sana pia ya kwenda kufanya vizuri, ingawaje RS Berkane wanapokuwa nyumbani wana nafasi nzuri, wanakuwa na historia nzuri sana. Na moja kati ya kitu ambacho CS Sfaxien wanaweza kwenda kupata urahisi au wana urahisi wa kwenda kukifanya ni kwenda kupata goli katika mchezo wa ugenini, kwa sababu hata ukitazama katika mchezo wao dhidi ya Nkana ambao walipoteza kwa goli 2-1, walipata goli la ugenini, jambo ambalo linakuonesha kama wanaenda kuzichanga karata zao vizuri wakapata goli moja la ugenini, maana yake wanaenda kuupa mlimo mkubwa RS Berkane kwenda kufunga magoli 4 ili waweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwangu naona ni mchezo mgumu ambao shilingi imekaa katikati zaidi. RS Berkane wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri kama wanaenda kuitumia advantage ya home advantage. Lakini vile vile ukiwatazama CS Sfaxien nao wanapokuwa nyumbani ugenini hawana matokeo mazuri, ila hawana matokeo mabaya hivyo ya kufungwa magoli mengi. Wamefungwa magoli 2-1 dhidi ya Nkana, walifungwa goli moja pia, jambo ambalo walitoka suluhu pia na Enugu Rangers unakumbuka walifungwa goli 1-0, jambo ambalo linakuonyesha kwamba hawezi kwenda kupoteza kwa magoli mengi. Kwa hiyo kwangu naona ni mchezo ambao umekaa 50-50 zaidi, timu yoyote nafasi ya kwenda kufanya vizuri.
Okay, huu ni mchezo wa mkondo wa pili nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya RS Berkane ambao wanakwenda kuwakabili wenyewe wanajiita Juventus al Arab. Yani hawa ni Juventus wa Uarabuni. Lakini ni mchezo ambao unakwenda kupigwa katika uwanja wa Stade de Municipal de Berkane ya pale nchini Morocco. Si mchezo ambao ni mwepesi kwa upande wote kama jinsi ambavyo alivyozungumza Rashid Saif. Lakini nusu fainali nyingine ambayo nayo pia ni tamu ni ya Etoile Sportive du Sahel dhidi ya Zamalek. Hii ni vita ya kaskazini, Alikawa.
Na timu nne ukiziangalia hapo zote ni za huko huko, si ndio?
Huko.
Unajua nilikuwa naangalia msikia waziri mkuu wa Tunisia alikuwa anawapa assignment, anawaambia tungefurahi kama mwaka huu at least tungepata fainali ya timu mbili za Tunisia, kwa maana kwamba tayari CS Sfaxien ameshapata ushindi katika mchezo wa kwanza na Etoile du Sahel amepoteza away dhidi ya Zamalek.
Sfaxien, eh?
Lakini ukiwatazama Etoile, unajua katika michuano hii ya shirikisho kwa miaka ya karibuni kama wamejimilikisha, ni timu imara sana katika aina hiyo. Kwa hiyo Watunisia wanaamini katika wakati ambao wanaweza kurudia historia yao mwaka 2008 kama sikosei, ambao walicheza fainali timu mbili za Tunisia, basi mwaka 2019. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Zamalek walifanya kila kitu katika mchezo dhidi ya kwanza, mchezo wa raundi ya kwanza ambao walicheza na Etoile du Sahel kule Misri, walifanya kila kitu, na ambacho walikosa kufanya labda kufanikiwa ni kupata idadi kubwa ya magoli. Waliweza kukamata mchezo vizuri Zamalek, waliwashambulia sana Etoile du Sahel. Unajua Wamisri wanajua tukiwa nyumbani, wanaita hiyo historia ya Al Ahly na Experience ilivyokuwa. Tukiwa nyumbani tuna kila sababu ya kutumia uwanja nyumbani, kwa sababu tunapokwenda away dhidi ya Mwarabu mwenzetu changamoto inakuwa kubwa sana compare na timu zingine za mataifa labda magharibi na kaskazini huko mwa Afrika au kusini. Unapocheza dhidi ya mpinzani ambapo unaye katika ukanda mmoja, shughuli inakuwa pevu kidogo.
Kanda moja.
Ndio maana unaona Zamalek walitumia nguvu kubwa sana kumaliza mchezo nyumbani, lakini mwisho siku walipata goli moja. Na hata baada ya mchezo na Zamalek, yani Etoile du Sahel walikuwa wanafurahia baada ya mchezo ule kwamba wanaona uwezo wao wa kushinda nyumbani ni mzuri zaidi. Unaweza ukaona hata katika
Lakini kwa Etoile Sportive du Sahel yenyewe imepoteza mchezo mmoja peke yake katika ardhi ya nyumbani na ukiangalia Hassan Gadir wali hii ni za Zamalek,
hizi ni mechi za Zamalek ya
Zamalek, yes, Zamalek.
ya Zamalek wenyewe wamepoteza mchezo mmoja tu wakiwa ugenini, lakini ukiangalia mchezo ambao wameruhusu ama ulikuwa na idadi kubwa mabao ni huu ambao walipoteza kwa mabao 4-2 dhidi ya Gor Mahia pale nchini Kenya.
wakiwa away.
Yeah. Hii si mchezo hii. Hii si mchezo. Kwa kuangalia hizi rekodi zote mbili za kwa maana ya rekodi ya away kwa mtu ambaye anakwenda kuwa mgeni, lakini na rekodi pia ya nyumbani ambayo anayo.
Etoile du Sahel nao wamepoteza mchezo mmoja nyumbani na hawa CS Sfaxien ndio wamepoteza mchezo wao dhidi ya hao. Lakini ukiwatazama Zamalek nao ukiwatazama wamepoteza mchezo mmoja tu ugenini ambao wamecheza magoli 4-2 dhidi ya Gor Mahia, lakini matokeo yanayofuata ya juu walishinda goli moja na wakatoka suluhu katika michezo iliyobakia ya mwisho miwili. Jambo ambalo linakuonesha kwamba Zamalek pia wanakuwa na matokeo mazuri wanapokuwa away na consistency yao au mwendelezo wao umekuwa mzuri zaidi. Kutokea walipopoteza magoli 4-2 dhidi ya Gor Mahia, wakaenda kushinda mchezo mmoja ugenini, alafu michezo miwili iliyofuata wamepata suluhu.
Jambo ambalo linakuonesha kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kwenda kulinda goli lao moja ambalo wamelishinda nyumbani. Ingawaje pia ni vigumu, lakini bado naona ni timu ambazo kwa mtazamo wa kijiografia zinafanana. Kwa hiyo huwezi kwenda kuona kwamba labda kuna timu moja inaweza kwenda kunufaika na hali ya hewa kama ambavyo Zamalek walinufaika na home advantage. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Etoile du Sahel wanaondoka nacho au watakuwa na faida nacho ni ile faida ya kuwa nyumbani dhidi ya Zamalek. Zamalek ambao pia hata ukiwatazama katika michezo yao ya ugenini hawana matokeo mabaya sana. Tangu walivyopoteza katika mchezo dhidi ya Gor Mahia hawajapoteza tena katika michezo mitatu inayofuata. Jambo ambalo pia linakuonyesha kwamba ana uwezekano mkubwa sana Zamalek akaenda kufanya vizuri katika huu mchezo, kwa sababu suluhu au masare yoyote inampitisha, hata kama atafungwa magoli 2-1 pia ataenda katika hatua inayofuata ya fainali. Kwa hiyo kwangu naona bado ni mchezo mgumu, ingawaje pia naona Zamalek ana nafasi kubwa sana kufanya vizuri.
Ali Kamwe, tuangalie sasa kwa ujumla wake michuano yote miwili mikubwa kwa upande wa vilabu barani Afrika kwa maana ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho, kumekuwa kuna domination yani ama utawala wa timu za kaskazini. Tumeona kule kwa upande wa Ligi ya Mabingwa ni TP Mazembe pamoja na Mamelodi ambao ndio wanajitutumua dhidi ya timu za kaskazini. Lakini pia ukiangalia kwenye Kombe la Shirikisho it's obvious kwamba kombe linakwenda kaskazini kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyo kwa timu ambazo zinacheza hatua ya nusu fainali. Hii domination ambayo wanayo timu za kaskazini inaashiria nini kwa kanda nyingine, kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Magharibi na Afrika ya Kusini?
Siku moja tajiri mkubwa Afrika Aliko Dangote ambaye alikuwa anafanya movement zake za kuitafuta kuinua Arsenal, si ndio? Ameapproach zaidi mara mbili lakini amekuwa akishindwa. Siku moja aliulizwa kwa nini unatumia nguvu kubwa sana kuinua Arsenal na usichukue klabu yoyote ya Nigeria hapo ukainunua na kuweza ifanya investment ambayo itasaidia katika mpira wa Nigeria na hata Afrika pia kwa ujumla. Akasema kwa nchi zetu hizi za Afrika, akimaanisha hasa hizi za magharibi, mpira sio biashara kubwa sana ambayo watu wengi wanafikiria kama unaweza kuweka pesa ukaipata. Lakini kwa wenzetu wa kaskazini mpira ni biashara kubwa mno. Unaweza ukaona hata katika bajeti ambazo Zamalek, Etoile du Sahel, hata sasa hivi unaweza ukafanya reference ya Pyramids ya Misri imepanda. Angalia fujo ambao walifanya katika dirisha la usajili. Kwa hiyo inakuonyesha bajeti ambayo wanaitenga nchi za kaskazini wako serious mno na michuano hii compare na mataifa mengine ambayo yapo nchi za magharibi kuweza kushindana nao. Ili nchi za magharibi ziweze kufanya vizuri, yani ipo hata kwenye data kwamba ili uweze kufanya vizuri lazima uwe unaweza kushindana nao kwanza kwenye bajeti yako ya uchumi, kwenye maandalizi unaweza kugombea wachezaji wazuri. Kwa hiyo si jambo la ajabu kwa nchi za kaskazini kufanya vizuri kwa sababu mwanzo nilikuelezea, yani hii soka ya Afrika haishii tu kwenye club, ni jambo ambalo kama nchi ni faida kwao, manufaa ambao wanapata Al Ahly wanayapata Zamalek, Etoile du Sahel, si tu ya club, kwa taifa zima inakuwa na faida. Unaona investment ambayo wanaiweka pale, nguvu ambayo serikali inaingia nayo inawasaidia kuwa na manufaa makubwa compare na mataifa mengine labda ya magharibi na kaskazini au kusini mwa Afrika.
Okay, ni joto la Afrika ambalo tunaelekea kutia nanga hivi sasa kwa maana ya kufikia tamati ya joto la Afrika kwa siku hii ya leo, tukijadili mengi sana ikiwemo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha wachezaji 39 kwa ajili ya AFCON, lakini pia Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika. Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa joto la Afrika kwa siku hii ya leo, lakini pia tutoe pole kwa wanamichezo, lakini pia familia nzima ya IPP kwa kuondokewa na mwenyekiti wao Reginald Mengi. Tunasema Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake basi lihimidiwe. Bye bye kwa sasa.